Anaweza akatuelewa kirahisi kabisa kama aliwahi kuwa mwanadini. Lakini kama hajawahi kuwa, tukisema sakramenti pia tutakuwa tunaongeza neno lingine gumu ambalo tunazidi kumchanganya. Kwa hiyo kuna neno linasema sakramenti. Sakramenti ni nini? Sawa? Sakramenti ni sherehe za kidini ambazo huadhimishwa katika mwili lakini zina matokeo katika roho. Sakramenti ni sherehe za kidini ambazo huadhimishwa katika mwili lakini zina matokeo katika roho. Narudia kwa sababu watu wa Mungu wanaandika. Amen. Bwana asifiwe. Nasema hivi ili tupate nafasi ya kuandika, tujifunze kwa pamoja. Sherehe za kidini ambazo huadhimishwa katika mwili lakini matokeo yake yanakuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisikia neno sakramenti usije ukashtuka, usije ukatishika, usije ukaona ni jambo fulani la kutisha. Ujue tu kwamba tunazungumza sherehe ya kidini ambayo tukisema kidini, dini ni nini hasa? Kwa sababu pia tukisema dini pia tunaleta msamiati mwingine. Tumetoka sakramenti tumeleta dini. Dini ni nini? Dini ni mkusanyiko wa watu ambao wanamtafuta Mungu. Tukisema dini, dini ni mkusanyiko wa watu ambao wanamtafuta Mungu. Sawa? Kwa tukisema wewe bwana unasali dini gani bwana? Huwa tunamaanisha wewe bwana huwa unakusanyika wapi kumtafuta Mungu? Sawa? Huwa mnakusanyikia wapi? Wengine wanasema tunakusanyikia kwenye lile la mablock pale. Wengine wanasema tunakusanyikia lile la mahali fulani pale. Kusanyiko la watu ambao wana nia ya kumtafuta Mungu, hilo kusanyiko linaitwa kusanyiko la kidini. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukisema ni sherehe za kidini ambazo huadhimishwa katika mwili lakini matokeo yake yanakuwa katika roho. Kwa maana yake ni watu ambao wanamtafuta Mungu, wanafika sehemu fulani, wanafanya vitu kwa jinsi ya mwili lakini matokeo yake yanakuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sherehe hizi ambazo zinafanyika katika mwili halafu matokeo yake yanakuwa katika roho, kwa katika hii Biblia ambayo tunayo tunaisoma, ziko mbili ambazo zimeruhusiwa na ambazo zinachukuliwa kama fundisho. Narudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ziko sherehe za namna hiyo, ziko mbili ambazo zinafanyika katika mwili lakini matokeo yake yako katika roho, ambazo ni fundisho. Sasa nikisema ni fundisho, maana yake ninamaanisha kwamba sherehe ambazo tunaweza tukafanya wakati wowote tunapojisikia kufanya. Amen.
Amen.
Nikisema fundisho sasa, namaanisha kwamba hizi sherehe tunaweza tukazifanya wakati wowote tunaojisikia kufanya, halafu tukawa hatuna hatia mbele za Mungu. Kwa sababu kuna vitu vingine pindi vinapofanyika vinapaswa kufanyika kwa msimu fulani, kwa watu mahususi, kwa wakati fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivyo ambavyo vinafanyika kwa wakati mahususi, mara kadhaa huwa tunasema ufunuo. Ufunuo. Nilikuwa kwenye maombi usiku nikafunuliwa. Ikifunuliwa kwa ajili ya ibada ya leo haitoi tafsiri na ibada ya kesho, kwa sababu ilikuwa ni ufunuo wa ibada ya leo. Sawa?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukizungumza fundisho Tunazungumza kitu ambacho tunajifunza halafu tunakiishi. Kwa hiyo tunaweza tukafanya, na mtu ambaye anaelewa hilo fundisho hawezi kupata viulizo na sisi. Mbona wanafanya hivi? Mbona wanafanya hivi? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Ni sawa? Kwa hiyo tukizungumza sasa, nimesema ziko mbili. Ya kwanza inaitwa ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi. Ni vizuri nikasisitiza maji mengi kwa sababu kuna ubatizo wa maji machache pia. Sio sawa watu wa Mungu, eh? Ni vizuri nikasisitiza ubatizo wa maji mengi. Tunaposema ubatizo wa maji mengi ni sherehe ya kidini ambayo tunamchukua mtu kwa jinsi ya mwili kabisa, tunaenda tunamzamisha kwenye maji. Tukishamaliza kumzamisha kwenye maji, matokeo yake anakuwa katika roho. Sawa? Katika roho anahesabika amekufa na kufufuka pamoja na Kristo. Lakini katika mwili tulikuwa tunamzamisha tu mtoni pale. Kwa umeona, dakika yoyote tunaweza tukapitisha tangazo, nani hajabatizwa akanyoosha mkono, yuko tayari, tukaenda kumbatiza. Sawa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msingi wa fundisho, nimewafundisha watu wa Mungu nikasema, msingi wa fundisho ni pale ambapo tunaweza tukafunua Biblia yetu tukakuta hayo maelekezo kutoka kwenye Agano la Kale. Sawa? Tukaenda tena tukakuta hayo maelekezo kwenye huduma ya Yesu, kwa maana tukisoma Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Alafu tukaenda tena tukakuta maelekezo kama hayo hayo kwenye kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo. Tukivikuta hivyo vitu tunasema ili ni fundisho. Kama tukikuta kilifanyika tu Agano la Kale mara moja, tukikichukua tunasema hilo ni neno la Mungu, na tunaweza tukatumia kama ufunuo, sio fundisho, ufunuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ambavyo tunaleana kanisani. Tunaweza tukawa tunawalea watu kanisani wawe washirika, wawe waumini, wao wanakuja na kuondoka, wanakuja na kuondoka, alafu wasimjue nani? Mungu. Lakini kuna tofauti vile ambavyo tunalea watu kanisani wamjue nani? Mungu. Hawa watu ni zaidi ya waumini kanisani. Sawa?
Amen.
Hawi mchungaji, awi mtume, awi nabii, lakini anayo maarifa ya kujitosheleza kumuhusu nani? Mungu. Hata akiona mtu anahubiri kwenye TV, anaweza akasema hicho ni cha Mungu, hicho sio cha Mungu. Ila sio mchungaji, sio mtume, sio nabii. Sawa?
Amen.
Na kufundisha hivi ili upate msingi thabiti wa neno la nani? La Mungu. Usije ukaishia kuwa mshirika. Sababu mara nyingi washirika huwa mwisho wao huwa wanakuwa washirikina. Sawa? Unajua mshirikina? Unamjua mshirikina? Ukiwa mshirika, hatima yako ni kuwa mshirikina. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sherehe ya pili inaitwa meza ya Bwana, ambayo ndio kichwa chetu cha somo sasa. Sherehe ya pili inaitwa meza ya Bwana. Meza ya Bwana, sherehe ya pili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Meza ya Bwana. Sasa hapa ndipo kwenye somo letu lilipo leo, ambapo hatusemi habari ya ubatizo leo, tunasema habari ya meza ya Bwana, kwamba meza ya Bwana ni kitu gani hasa. Tumeshatangulia kusema ni sherehe ya kidini ambayo inafanyika katika mwili, lakini matokeo yake yanakuwa katika roho. Sasa tukienda kabisa kunyooka kwenye meza yenyewe ya Bwana, tuna vitu kadhaa ambavyo tunavisema kwenye meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwenye meza ya Bwana panahusisha vitu viwili. Kwenye ubatizo nilikwambia panahusisha kumchukua mtu na kumzamisha ndani ya maji kwenye ubatizo. Kwenye meza ya Bwana panahusisha kula, panahusisha kunywa. Sawa watu Mungu, eh? Kwenye meza ya Bwana panahusisha kula, panahusisha kunywa. Tukiwa tunasema meza ya Bwana. Kwa meza ya Bwana tunakula, hapa mbele nitakuwa nafundisha tunakula nini na tunakunywa nini. Kwa lakini nasema panahusisha kula na panahusisha kunywa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunasema panahusisha kula, panahusisha kunywa, tunakula nini? Tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu. Narudia, eh? Tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu. Kwa tukiwa tunazungumza meza ya Bwana, tunazungumzia kula mwili wa Yesu, kunywa damu ya Yesu. Kwa jinsi ya kimwili kabisa, hauli mwili wa Yesu kwa imani, haunywi damu ya Yesu kwa imani. Tunashiriki vitu fulani kimwili kabisa, kimwili. Kama vile ambavyo mtu habatizwi kwa imani. Si ni kweli watu wa Mungu, eh? Yaani hausemi naamini mimi nilibatizwa jana. Unaenda kubatizwa. Sawa? Unaamini alafu unaenda mtoni kufanya nini? Kubatizwa. Kwa hiyo kwenye meza ya Bwana pia tunakula mwili wa Yesu na tunakunywa damu ya nani? Ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna sasa, kwa sababu tukimsema Yesu, Yesu alikuwa ni mtu vile mnavyomkumbuka, alikuwa ni mwanadamu kabisa kama mimi, kama wewe hivi, mtu kama mtu. Malaika Gabrieli akamwambia Mariamu, utachukua mimba, utazaa mtoto, utamwita jina lake Yesu. Sawa? Mariamu akachukua mimba, akazaa mtoto, akamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo akaishi duniani, akatembea kama mtu akiwa na roho, nafsi na mwili. Alipoishi kwa namna hiyo duniani, siku moja akafa, siku ya tatu akafufuka, akapaa, akaenda kukaa mkono wa kulia wa Mungu mbinguni. Sasa watu wa Mungu, eh? Sasa nikisema hivyo ni kama vile watu wa Mungu nawapigia hadithi. Nisaidie kusoma Matendo ya Mitume sura ya 7. Wasije wakasema alikuja baba askofu pale akawa anaelezea hivi anaelezea hivi, wakahisi kama mimi sisemi neno. Si watu wa Mungu, eh? Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7. Mmoja anisaidie kufungua kusoma mstari wa 54. Anza mstari wa 54 mpaka 55. Matendo ya Mitume 7, 54 na 55. Ndiyo.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ndiyo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Hapo ndipo nilikuwa napasema watu wa Mungu. Amen. Alipokufa akafufuka, akapaa juu, akaenda akakaa mkono wa kulia. Mkono wa kuume ni mkono wa kulia. Sawa? Alipokufa siku ya tatu akafufuka, akapanda juu mbinguni, akakaa, akauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake akamwona Mungu Baba. Sawa? Alafu Yesu akawa amekaa mkono wa kulia wa nani? Wa Baba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi tunapozungumza Hivi tunavyozungumza, Yesu Kristo yuko mkono wa kulia wa nani? Wa Mungu. Yuko mkono wa kuume wa Mungu. Baba yuko hapa, Neno yuko hapa, mkono wa kulia kwake hapa. Sasa tukisema tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu, tunakulaje mwili wa Yesu ambaye yuko mbinguni sasa hivi? Tunakunywaje damu ya Yesu ambaye yuko mbinguni sasa hivi? Bwana asifiwe. Ni jambo la msingi sana kujifunza hapa. Sawa? Wakati tunasema meza ya Bwana, wakati tunasema ya kwamba tunafanya ibada ya meza ya Bwana, tunabahatika kupata hivi vitu viwili, mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kwamba je, tunawezaje tukala mwili wa Yesu? Tunawezaje tukala damu ya Yesu? Hapa katikati panazaliwa kitu kinaitwa mkate, sawa, arafu na divai. Katikati ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, panazaliwa mkate, alafu panazaliwa divai. Amen. Mmoja nisaidie kusoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka 29. Mathayo mtakatifu 26, 26 mpaka 29.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate,
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema.
"Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
Aha, tuishie hapo kwanza. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Hii meza Bwana anasema tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya nani? Ya Yesu. Wakati Yesu anaendesha ibada ya meza ya Bwana, Biblia inasema walipokuwa wamekutana na wanafunzi wake, akatwaa mkate, akaumega, akauvunja, akaumega maana yake akauvunja, akaukata, akasema chukueni mle, huu ni mwili wangu. Sio chukueni mle, huu ni mkate. Chukueni mle, huu ni mwili wangu. Sawa? Ni Yesu anafanya nini? Anasema. Hakuchukua kisu akakata mwili wake. Sasa watu wa Mungu. Hakuchukua panga akakata sehemu ya mwili akasema chukueni mtafune hii nyama ndio mwili wangu. Alichukua mkate akauvunja akawapa wanafunzi akasema kuleni, huo ni mwili wangu. Sasa watu wa Mungu, eh? Kwa tayari tukisema meza ya Bwana inahusisha kula. Tunakula nini? Tunakula mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni nini? Mwili wa Yesu ni mkate. Ni sawa mtu wa Mungu. Natamani unielewe vizuri tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, ujue kwa hakika ni kitu gani unaenda kukishiriki. Ni kitu gani unaenda kukifanya. Sawa? Tofauti na siku zote ambazo umekuwa tu unashiriki, unashiriki, unashiriki. Leo iwe kipekee. Amen. Leo iwe kipekee. Na ikifanyika kipekee leo, utaona matokeo ya upekee wake. Ikifanyika kama zamani, utaona kama zamani. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza, Mathayo 26:26 anatupa msingi. Alitoa mkate, akaumega, akawapa wanafunzi, akasema chukueni mle, huu ni mwili wangu. Endelea kusoma.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema,
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema,
"Nyweni nyote katika hiki,
nyweni nyote katika hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sasa watu hapa hapo panatosha tosha. Mama mchungaji nisaidie.
Nisaidie nipate kale kamkate kamoja kale. Kale kamkate kamoja na kikombe, kale ka kikombe na kanani kidogo tu. Ninavyofundisha hapa niwe ninawaonyesha mfano hapa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Akatwaa mkate akashukuru. Nasema meza ya Bwana inahusisha kula na kunywa. Kwa nikasema tunakula nini? Tunakula mwili wa Yesu. Tunakunywa nini? Tunakunywa damu ya Yesu. Angalia hata inapokuja zamu ya damu ya Yesu, Yesu hakujitoboa na msumari. Akasema leteni kikombe. Kinga hiyo. Aya, kunyweni, hii ndio damu yangu. Hakufanya hivyo. Sawa? Alichukua maji ya mzabibu. Sawa? Wangapi tunafahamu mzabibu? Mzabibu. Kule wale watu wamefika Dodoma, mizabibu ni kitu cha kawaida sana. Ni kama huko kwetu tukisema maparachichi. Sawa? Mzabibu ni matunda tu ya kawaida ambayo unaweza ukakamua yale matunda ukatokeza maji ambayo yale maji ya mzabibu yanaitwa divai. Sawa? Yanaitwa divai. Yakichachushwa yanaitwa wine. Inakuwa pombe sasa, eh? Wao wanatengeneza wine kutoka kwenye maji ya nini? Ya mzabibu. Wakiachachisha yale maji yakikaa baada ya muda fulani yanageuka kuwa kileo. Kabla hayajachacha yanaitwa divai. Sawa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana Yesu Kristo kwenye harusi ya Kana aligeuza maji yakawa divai. Hakugeuza maji yakawa waini. Aligeuza maji yakawa nini? Divai. Umekutana watu wa Mungu anasema Yesu mwenyewe aligeuza ikawa kitu yani cha moto. Anasema Yesu alibadilisha maji akawa, yani wanapotaka kutetea ulevi yani wanasema Yesu mwenyewe aligeuza ikawa nini? Ikawa pombe. Kwa nini tusinywe kama yeye mwenyewe aligeuza ikawa pombe? Aligeuza maji yakawa nini? Divai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo alichukua maji ya divai kama juisi hivi akawekeza kwenye kikombe, akawaambia wanafunzi, chukueni hii mnywe, hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo angalia, tunaposema tunakunywa damu ya Yesu Kristo, tunakunywa divai. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ukienda Dodoma divai ni kitu cha kawaida. Ukija Mbeya kupata divai ni changamoto. Sawa. Huku Mbeya kwenye maduka huko utakuta wine au utakuta divai, utakuta wine. Wala hatuna kiwanda cha kutengeneza divai huku Mbeya. Sawa. Hatuna kiwanda cha kuchukua yale matunda ya mzabibu tukakamua tukatokeza maji. Kwa hiyo tukisema meza ya Bwana, tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu. Kwa tunapochukua, Yesu alikuwa anakata mkate akasema twaeni mle. Bwana asifiwe.
Amen.
Akachukua divai akasema chukueni mnywe. Twaeni mle, huu ni mwili wangu. Chukueni mnywe, hii ni damu yangu. Kwa mtu wa Mungu sasa kinazaliwa kitu hapa kinaitwa imani. Imani, imani. Wewe unafikiri wale wanafunzi wale, siku ya kwanza hapa nilikuwa nafundisha semina Jumatano. Nikasema hivi, Mungu ni roho. Sawa? Kama Mungu ni roho, roho tafsiri yake nikasema tafsiri ya roho kwenye Kigiriki wanasema ruaki. Ruaki ni pumzi, pumzi, upepo. Kwa hiyo kwenye Kigiriki wanaposema roho wanamaanisha pumzi, wanamaanisha upepo. Wana tafsiri nzuri ambayo Biblia inasema siku ile Mungu, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, sawa? Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akatengeneza. Alafu akapulizia puani pumzi akasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu alipokuwa anapuliziwa puani alikuwa anawekezewa roho. Sawa? Kwa roho ni pumzi. Nikafundisha nikasema pumzi Ikitoka kwenye tairi la gari la baiskeli, mtu anajua kabisa ili tairi halina pumzi, halina upepo. Sawa? Tukijaza upepo kwenye tairi la gari, mtu anajua ili tairi lina upepo. Lakini msumari ukitoboa pale hauoni upepo. Nikafundisha nikasema hatuwezi kuona upepo, lakini tunaona matokeo ya nini? Amina watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tairi likiishiwa upepo tunajua ili tairi limeishiwa upepo. Likijazwa upepo tunajua ili tairi limejazwa upepo. Matokeo tunaweza tukaona matokeo. Matokeo tunaweza tukaona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndivyo nikasema ili uone, kwa sababu Mungu ni roho, hauwezi kumuona Mungu kwa macho ya nyama. Ili umuone Mungu akitenda kazi lazima uamini. Ukiamini utaona matokeo. Kwa hiyo tunaamini wanafunzi wa Yesu walipochukua mkate waliamini huu ni mwili, sio mkate. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Walipochukua maji ya divai waliamini hii ni damu, sio divai. Kuna vitu tunavifanya hatujavifanya kwa imani bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu tunashiriki. Msafiri, mwambie mama mchungaji, hilo zoezi ni fupi sana. Hilo zoezi nataka kipande kimoja tu na kikombe kimoja. Sawa? Sio zoezi refu kama mnavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vile ambavyo tunashiriki panaingiza imani. Ikikosekana imani hautaona matokeo. Ni sawa? Mambo ya kimungu tukiweka imani pembeni hatuwezi kuona matokeo ya kimungu. Unapofanya mambo ya Mungu halafu uamini, maana yake huo umegeuka kuwa utaratibu wa kidini. Sawa? Tukishiriki meza ya Bwana leo pasipo imani, huo ni utaratibu wa kidini. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa utaratibu wa kidini sasa vinafanyika kwa sababu viko kwenye kalenda ya kufanyika. Watu wanafanya kwa sababu mchungaji ametangaza, jamani, Jumapili ijayo tutakuwa na meza ya Bwana. Vigezo vya kushiriki hivi hapa. Kwa hiyo wanaokidhi vigezo wanashiriki, wasiokidhi hawashiriki. Na inatufanya nimeweza kuhudhuria kwenye ibada nyingi za meza ya Bwana. Ikifika saa ya ibada ya meza ya Bwana, sehemu kubwa ya watu wanajitenga pembeni. Sawa? Huyu anaona hawezi kushiriki, huyu anaona anaweza kushiriki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tuko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 26. Akatwaa mkate akauvunja akawapa, akasema kuleni, huu ni mwili wangu. Pale anaposema akamega, maana yake akavunja. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema hakuchukua kisu akamwambia Petro, nikate hapa, kata kasehemu kanyama hapa, nataka wale mwili wangu, kata kasehemu kanyama. Hakufanya hivyo. Alitwaa nini? Mkate. Akafanya nini? Akauvunja. Akaumega, maana yake akauvunja. Sasa walipokula kwa imani kabisa, wakati Petro anakula aliamini kwa asilimia zote na kula mwili wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua kikombe ambacho kilikuwa na mzabibu. Sawa? Akawapa, akasema kunyweni, hii ni damu yangu. Nimesema hakuchukua msumari akajitoboa. Ni sawa watu wa Mungu? Hakuchukua msumari wala hakuchukua kisu wakachoma damu ikavuja, hapana.
Alichukua maji ya mzabibu akasema, kunyweni, hii damu yangu. Kwa hiyo wakati Yakobo anakunywa alijua sinywi mzabibu hapa, na kunywa damu ya nani? Ya Yesu. Shika mkono Yesu tubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunafanya hivi, maana yake nimesema panahusisha imani, kuamini. Nimesema imani ni kuwa na hakika ya